Mimba au kuna mwanamke yote aliclaim kama alishampa mimba. Kwa nini nazungumza mambo haya? Unaona, hapo sasa unakuja kwenye jibu lile ambalo la swali ambalo nimetoka kuliweka kiporo. Ni kwamba ukishafahamu haya yote, unajua kabisa mimi naishi na mtu hapa na alikuwa na mahusiano na watu kadhaa. Unaona, labda wewe kwenye maisha yako ulikuwa upendi kuwa na mwanamke alikuwa na mahusiano na mtu yote. Kwa hiyo akishakuelezea vile au ukishamjua vile, ni rahisi kuweza kuachana naye na kufuata mwanamke wa ndoto yako au mwanaume wa ndoto yako. Japokuwa kigezo hicho kinaweza kuwa sio kigezo cha msingi sana, lakini ni mtu mwingine anasema mimi sipendi tu kuwa na mwanamke labda aliyetoa mimba au kuwa na mwanamume ambaye alishapata mimba, watu mimba akawa na mtoto. Mimi sipendelei hivyo, unaona. Kwa hivyo ni vyema ukawa wazi kwa mwenzako ili kwamba atakapokubali basi akubali yeye kama yeye, sio kuficha uhalisia wako. Imagine unaingia unaficha afu unaingia kwenye ndoa, siku mtoto anagonga hodi, bisha hodi pale, anasema nimekuja kwa mama, nimekuja kumsalimia mama, na unafahamu vile itakuwa ni shock. Ni bora ukubali kabisa huyu mwanamke ana mtoto mmoja na nimemkubali hivyo hivyo, unamuoa unajua kabisa alikuwa na mtoto mmoja, unaona, kuliko kuficha uhalisia. Mtu mwingine anakuwa amejipangia maisha yake, mimi sitaki niwe na mwanamke mwenye mtoto zaidi ya mmoja. Akiwa na mmoja sana naweza nikamuoa, akiwa na wawili siwezi kumuoa. Kwa hiyo mnapoingia kwenye ndoa akakuta kwamba ulikushakuwa na watoto wawili, yeye itakuwa ni shock, anaona kama umeshamharibia maisha yake. Kwa hiyo ni vyema kuwekana wazi hayo masuala ya msingi. Hakikisha na hii kwa wanawake huwa hawapendi kuweka wazi. We kama ulishatoa mimba, mwambie mwenzako nishatoa mimba. Kama mwanaume ushampa mwanamke mimba, sema nishampa mimba, labda mimba ikatolewa, au nishampa mimba akazaa. Hivyo ni vitu sensitive sana, ili siku moja basi mwanamke awe tayari. Unaweza ukapita kule mtaani, labda hajajua kwamba ulioa, labda ulishaoaga mwanamke. Na ili ni swali lingine niongezee hapo, kuoa au kuolewa. Kama ulishaoa mwanamke na huyo mwanamke ambaye ulishaoa labda mkaachana, kwa wale kuna dini ambayo pia inaruhusu kuoa na kuachana, mweke wazi, anasema mimi ninaolewa na huyu lakini alishaacha. Lakini kuna dini zingine haziruhusu kuacha na kuoa tena. Kwa mfano wa Kristo, unaona, wewe mwambie bwana, mimi nilishafanya nini, nilishaolewa nikaachika, au nishaoa nikaacha. Huyu atasema hapana, mimi kwa dini yangu siwezi kuolewa na mwanaume ambaye alishaoa akaacha. Imagine wewe ni Mkristo ulioa ukaacha, kwenye hiyo Ukristo ukahamia kwa mwingine ukaoa mwanamke mwingine. Huyo mwanamke utampa maumivu makali sana. Kwa nini? Kwa sababu hakutaka kuolewa na mke ambaye mwanaume ambaye alishagaoa. Unaona? Kwa hivyo hayo ni mambo muhimu. Na kitu kingine ambacho kingine sijakisema ni kwamba hakikisha kwamba useme kabisa kama ulishawahi kuchumbia au kuchumbiwa. Inawezekana ulishamchumbia wanawake watatu wote ukawakataa. Yaani uliwachumbia kwa kuwatolea posa wote ukawakataa. Weka wazi. Wewe mwanamke ulishachumbia na wanawake wanaume wangapi ukatolea posa ukaachwa? Weka wazi. Ukishaweka wazi mambo ya hayo yote, hapo mtu atakaa, atasort out, atakubali kwamba huyu nakubali kuingia naye kwenye ndoa. Unaona, kwenye ule uchumba wa awali wa pale ya mtu kusubiria ndio au hapana, unaweza usimwambie kila kitu, lakini akishakutolea posa, hebu funguka, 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 funguka yote. Nilikuwa na wanaume wangapi hivi na hivi, funguka kila kitu. Na ukishafunguka kila kitu, yeye sasa pale atakuwa na hiari ya kusema kwamba niingie naye kwenye ndoa au nisiingie naye kwenye ndoa.
Download more on vnigerbeats.com.
Atakuwa amekubali. Yule ambaye amekupenda, inawezekana ukamwambia mimi na watoto wawili, akakubali mkaingia naye kwenye ndoa. Ni bora ukamweka mtu wazi akakubali hivyo ulivyo kuliko kuficha uhalisia wako, ili kupunguza matatizo mengi kwenye ndoa. Nadhani hadi hapo utakuwa umenielewa sana. Na kwa nini nimesema hili? Ni muhimu kwa nini? Kwa sababu ndoa nyingi sana na ndoa wanateseka kutokana na kuficha mambo ya msingi ambayo kama wangeweka wazi pale kwenye uchumba wao wasingepitia changamoto mbalimbali. Mimi niseme nashukuru sana kwa kunisikiliza. Mimi ni mwasiji wako MCFR. Kama umependa video naomba ulike, share na mwingine aweze kujifunza, comment kama una swali, na pia unaweza kutumia kwenye email yetu ustawiwetu@gmail.com. Pamoja sana.
Download more on Free Naija Beats.